Changamoto ya ukosefu wa ajira imekuwa janga la dunia. Hii inapelekea vijana wengi kubuni mbinu za kupata kipato ili kujikimu katika mahitaji yao. Leo nakukutanisha na Sabra, msichana ambaye anabuni maua pamoja na mapambo ya sherehe kwa kutumia karatasi na nyuzi. Hii yote ni kwa ajili ya kupata kipato na kujikimu. Mimi ni Hadija Halifa. Karibu tena tukashuhudia ubunifu huu.
Baada ya kukosa ajira kwa wakati fulani. Kwa ule wakati niliokosa, niliona kwamba napoteza wakati, pia nahitaji pesa, pia nahitaji kufanya vitu vyangu vingine. Kwa wakati ambao nilikuwa sina kazi na nasubiria kazi, nikasema labda nijaribu upande huu kufanya kitu kingine.
Tunaona kwamba karatasi ni kitu kidogo, lakini wewe umekichukua na kukipa heshima. Je, kwa mara ya kwanza ulipoenda katika sherehe na kupamba, watu walichukuliaje?
Kwanza, kwa mara kwanza kabisa, mtu ukimwambia napamba kwa kutumia karatasi hakuelewi. Anakuambia nataka mapambo, hauwezi ukatofautisha na mapambo mengine. Nikamwambia hapana, nitakufanyia karatasi, utakuja utaona. So unavoenda kufanya kile kitu pale, kila mtu anakushangaa, haelewi, anakuuliza hizi nini, akishika hizi si ni karatasi, unaekaje hapa ama unafanyaje? Lakini ukishamaliza kutengeneza tayari, watu wanaona oh, kumbe hizi karatasi baadaye zinakuja zinabadilika, zinaleta muonekano mzuri wa maua.
Kuna ubunifu wa aina nyingi, lakini wewe umeamua kuja na ubunifu wa nyuzi na karatasi. Ni kwa nini hivi vitu viwili?
Niliamua kuja na ubunifu wa nyuzi na karatasi kwa sababu kwanza ni kitu ambacho nakipenda, nakifanya kutoka ndani ya moyo wangu, na pili pia ni kitu ambacho watu wamekitupia mgongo, yani watu hawakiangalii, especially kama nyuzi. Nyuzi ni kitu ambacho watu wanakidharau, wanachukulia kwa ajili ya kusukia tu, lakini mimi niliamua niwe tofauti, niwaonyeshe kwamba watu hizi nyuzi zinaweza pia zikakupatia kipato na zikakufanya ukawa inspire watu tofauti tofauti kwa ajili hizi. Kuna watu wengine wanafanya hivi vitu lakini wanaviweka pembeni kwa kuhofia either wanaweza wakachekwa ama wakadharaulika.
Soko la bidhaa hii likoje?
Soko la bidhaa hii bado liko changa sana kutokana na watu uelewa ni mdogo. Kwa hiyo tunajitahidi ama najitahidi kadri ya uwezo wangu kuwaelimisha, kuwaonyesha, kufanya vitu tofauti ili tuweze kupata soko zaidi huku na kule, kuwaonyesha watu jinsi gani nafanya, kwa sababu wengi hawana uelewa na hivi vitu.
Nakutana na mmoja wa familia hapa zaidi, nataka kujua kwa kupitia hiki anachokifanya, je, anaweza kuwa chachu ya mabadiliko kwa wasichana wengine?
Ndiyo, anaweza kuwa chachu ya mabadiliko kwa wasichana wengine. Kama mimi mwenyewe pia ananihamasisha sometime. Na kuwa napenda sana kuangalia kazi zake anavyofanya, napenda kumwangalia pale anavyokatakata maua, nafurahi na enjoy sometime na nafanya utani. Kwa hiyo pia ni soko zuri na likikua zaidi ni inaleta kipato pia kikubwa sana.
Kwa maoni ya wanafamilia wanasema Sabra anaweza kuwa chachu ya mabadiliko kwa wasichana wengine. Je, kwa watu wa nje wanamtazamaje?
Amethubutu, ameweza. Saizi ukosefu wa ajira ni kila sehemu, kila sehemu. Watoto wa kiume tunakosa ajira, vipi kwa watoto wa kike? Sasa kama yeye ameamua kufanya vitu ambavyo vinazunguka katika maisha yetu ya kila siku, mimi nalichukulia ni jambo chanya hasa kwa upande wa kwake.
Kwa kupitia kitu hiki unachokifanya, je, kuna msichana au vijana kwa ujumla wameshawahi kuja kwako na kukutaka uwafundishe au kuungana na wewe katika hiki unachokifanya ili kuongeza ubunifu zaidi?
Wasichana wapo, wamekuja kwangu niwafundishe, wengi wamevutiwa nilichokuwa nafanya na kweli nimewafundisha baadhi ambao wako mikoani kwa kutumia hizi simu zetu za kiganjani online. Ugumu upo, hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Ugumu wake ni kwamba kuna wakati unaweza ukaifanya kazi hii vizuri, lakini ukapeleka kwa mteja na mteja akakwambia mimi sijataka hivyo. Na kila kazi ina changamoto. Katika changamoto hutakiwi kuwa na hasira. Unatakiwa tuwe mtulivu, kwa sababu ukiwa na hasira hautopata tena mtu mwingine wa kuja kusema nahitaji hiki nahitaji hiki. Kwa hiyo ugumu upo sana, lakini tunapambana nao kwa sababu ndio kitu tunapenda. Ukipenda kitu hata ugumu ukiletewa mara 100.
Changamoto si sababu ya wewe kuto kufikia malengo yako. Pengine huenda ni njia ya wewe kufikia malengo yako.
Mimi ninachoshauri wasikate tamaa, walichonacho ndo waanzie nacho. Chochote. Kuna watu sasa hivi wanachora hina na wamekuwa maarufu kwa ajili ya kuchora hina tu na hawajaajiriwa. Kuna mtu anakwambia mimi sina saluni ama sijaajiriwa kutokana na ajira hamna, najua kusuka, je nitapata wapi wateja? Hapo nyumbani kwenu Chukua kiti, kaa.
Sabra alianza na kitu kidogo sana na sasa ameweza kukomboa kundi la wasichana kwa kiasi fulani kutoka katika janga la ukosefu wa ajira. Fikra ulizonazo zitumie, simama na uanze hapo ulipo. Mimi ni Hadija Halifa, tukutane tena juma lijalo. Kwa heri.